Asante kwa kuchagua Special 4U TV kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.
Okay, we good kabisa kupitia Special 4U TV. Bwana Pastor Ezekiel azungumzia kuhusiana na issue ya BRIAN CHIRA. Naweza kusema amezungumzia kwa njia moja ama nyingine. Nataka tuweke video yake ambayo utamsikia Pastor Ezekiel akizungumzia. Kuna baadhi ya watu ambao wamejitokeza wakisema kwamba wanataka kumhamisha BRIAN CHIRA from City Butchery kupeleka mpaka sehemu nyingine huko ambazo ni za juu, za hali ya juu, lakini pia kuweza kusaidia kununua jeneza ili BRIAN CHIRA aweze kulala kwenye jeneza zuri. Swali ni moja tu, walikuwa wapi wakati yuko hai? It's okay. Watu wanaweza kusema kwamba alikuwa hasaidiki, yani ni mtu ambaye alikuwa na stress mob sana, ni mtu ambaye hauwezi msaidia mara moja tu na akakuelewa, kwa sababu baadhi ya watu tuliona wamemsaidia kama kina Nyako na wengineo waliweza kumsaidia kupata sehemu ya kukaa nini, lakini swali linakuja tu ni kwamba wale watu walikuwa wanamlipia renti mara kwa mara, kwa sababu unajua unaweza ukamsaidia mtu kumpa samaki, lakini umeshindwa kumsaidia jinsi kumuonyesha jinsi ya kuvua yule samaki, kumpeleka baharini ajue jinsi gani ya kuweza kumchukua yule samaki kutoka kwenye maji. Si kuja huku beach unampatia samaki, hapana. Atazoea, atakuwa na mazoea, atakusubiri wewe uende kwenye maji huko ukapambane ukavurugane huko, and then ndio unakuja kumpatia samaki. So kutokana na hayo nataka utazame hii video ya Pastor Ezekiel, alafu tutasonga mbele mtu wangu.
Endeleeni kuweka maiti kwa sanduku nzuri, na mlikataa kusaidia watu wakiwa hospitalini, lakini mnawanunulia majeneza mazuri. Wauaji. Mtu ni mgonjwa, haumtembelei, haumlipii bili ya hospitali ili afanyiwe upasuaji. Akishakufa, ndugu yangu, nitanunua sanduku ya 200,000. Kwenda kabisa. Ulikuwa wapi kabla hajakufa? Akupendaye akuhudumie ukiwa hai. Ukiona ndugu yako anakununulia sanduku
Okay, baada ya kutazama video hiyo ya Pastor Ezekiel ambayo ameweza kuzungumza kuhusiana na issue hii hapo ya kwamba wale watu ambao hawasaidii mtu akiwa hospitali, hawasaidii mtu ambaye ni mgonjwa, lakini akishakufa tu ndo utasikia kwamba wanaenda kutoa sijui jeneza zuri ili alale vizuri, ama kaburi watalitengenezea vizuri na sehemu yake wataijengea pia, hata nyumba watamjengea pale ambapo atakuwa ameenda, labda hakuwa amejenga ocha, watajenga nyumba ili akalazwe pale. So hawakumsaidia wakati yuko hai. Hizo pesa zote ambazo wamekuja kumsaidia akiwa amekufa, mbona wakati yuko hai hawakuweza kumsaidia? Jamaa alikuwa na stress kiukweli, na mwisho wa siku, all in all what we say is kwamba msaidie mtu akiwa yuko hai ili aweze kufanikiwa katika maisha yake na aweze kuondokana na zile stress. Mimi naitwa Jack Special kutoka Special 4U TV. Si kwa ubaya, ni kile tu kidogo ambacho tumeona tukizungumzia hapa. Weka comment yako hapo chini. Asante sana. Be simple, be social. Wewe unaonaje maoni yako kwa kile ambacho Pastor Ezekiel amekizungumza, kinahusiana kweli na BRIAN CHIRA ama hakihusiani? Sina mengi.